Bwana, leo nakuletea listi ya mastaa wa kike ambao wao inasemekana wameingia kwenye bifu sasa hivi. Yaani kama kuna vitu havipo sawa kati yao, kuna mbanga ambazo zimetokea, na ukiwaangalia hata sasa hivi huoni ushirikiano kabisa ambao tulizoea kuona hapo nyuma. Na miongoni mwa hao mastaa ambao tunaanza kuwatazama ni Nandy pamoja na Fahyvanny. Hawa watu bwana walikuwa ni marafiki wa karibu sana. Yaani ulikuwa ukiona Nandy kaposti picha au video kwenye peji yake, lazima utakuta comment ya Fahyvanny, na hivyo hivyo kwa Fahyvanny pia alikuwa akiposti lazima utaikuta comment ya Nandy. Lakini sasa hivi kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaviona vinaonyesha kabisa kwamba hawa watu kuna kitu kikubwa ambacho kimetokea na kimepelekea kutoelewana kati yao. Ukipita kwenye peji ya Fahyvanny, ukienda kwenye sehemu ambayo amewafollow watu kwenye page yake Instagram na ukalisearch jina la Nandy, ukiandika Nandy hapa, of course Nandy inavyoandikwa, hawezi kulikuta jina la Nandy kwenye peji ya Fahyvanny. Na unajua huyu alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana. Yaani Fahyvanny alikuwa anafanya birthday nyumbani, kama ile birthday ambayo alimwandalia Rayvanny. Moja kati ya mastaa ambao walihudhuria pale alikuwa ni Nandy pamoja na Billnass. Ndio wasanii pekee ambao walihudhuria kwenye birthday ya Rayvanny. Ilikuwa ni birthday ya nyumbani kabisa. Lakini pia nimeona Rayvanny, of course Fahyvanny na Nandy wakienda kwenye sehemu mbalimbali kama kwenye sherehe, na nimeona pia Fahyvanny amekuwa akimsifia Nandy kwenye mavazi, and I think kuna mavazi pia ambayo amekuwa akimshauri Nandy avae. Lakini sasa hivi hivyo vitu havipo. Ukipita kwenye page ya Fahyvanny huwezi kuvikuta, na kuna picha ambayo Fahyvanny alipost of course ya Nandy, ilikuwa ni birthday ya Nandy I think, lakini sasa hivi ile picha kaifuta, haipo kabisa, yani haipo ile picha ambayo aliposti ya Nandy akimuishi birthday yake. So you can see namna ambavyo vitu vinaendelea. Hawa watu usifahamu kuna kitu gani ambacho kimetokea kati yao, kwa sababu ni marafiki ambao kwanza sio rafiki tu wa wanawake, ni urafiki wa Billnass na Rayvanny mpaka umekuja kwenye urafiki wa Fahyvanny na Nandy. So I don't think kama kuna kitu ambacho kinaendelea, sidhani kama kuna beef, kwa sababu ukipita kwenye page ya Nandy kwenye sehemu ambayo amewafollow watu ambao amewafollow, of course jina la Fahyvanny litakuwepo na hisi litakuwepo kabisa. Unaliona jina la Fahyvanny hilo hapo. Sasa sifahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea, labda Fahyvanny yeye ndo amemind, then man na Nandy hajamind, lakini kwa ninavyojua urafiki wa hawa watu wawili namna ambavyo ulikuwa kwa event ambazo amezifanya Nandy kwa siku za hivi karibuni, lazima ungeshuhudia Fahyvanny angehudhuria au kuachia tu comments kwenye peji ya Nandy, lakini hatujaona hivyo kabisa. Sasa sielewi shida ni nini, shida ni kitu gani, au tuangalie labda kama Fahyvanny atakuwa amemfollow Billnass kwenye page yake ya Instagram, maybe kuna shida kidogo ambayo inaendelea. So ukija kusearch jina la Billnass hapa unalikuta. So kwa nini amfollow Billnass, Nandy asimfollow? Hilo ndio swali ambalo mimi pia najiuliza, kitu gani ambacho kinaendelea kati ya hawa watu wawili ambao walikuwa marafiki wa karibu kabisa, na ukaribu ambao unaonekana sasa hivi ni ukaribu fulani hivi na tofauti, yani tofauti na ule ukaribu ambao tulizoea kuona kwa siku nyingi sana au kwa miezi mingi sana. So baada ya kuwatazama hawa watu wawili, urafiki wa Nandy na Fahyvanny ambao sasa hivi unaonekana kama haupo hivi au kila mmoja uko na mambo yake, lakini kwa situations ambazo zinaonekana, inaonekana hawa watu wapo kwenye beef na kuna vitu ambavyo haviko sawa vinaendelea. Sasa hapa baada ya kuachana na Nandy na Fahyvanny, tunaenda kuwatazama mastaa wengine wa kike ambao wapo kwenye beef, na mastaa ambao tunawatazama hapa ni Paula pamoja na Abigail Chams, and of course hawa bwana ni miongoni mwa mastaa ambao bifu zao yani zinaendelea kila miezi, yani zikizuka tu zinazuka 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 mpaka mambo yanakuwa mengi sana. Kama sasa hivi jana tu kwenye Insta story Abigail Chams aliposti namna ambavyo alimzungumzia Paula, na story imekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii hasa huku Instagram. Watu wengi wamekuwa wakizungumza, ambapo jana alienda Insta story and of course aliulizwa kuhusiana na Paula kama anamchukia au ni kitu gani, na hivi ndivyo ambavyo alijibu mpaka bifu imekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka Marioo ameingilia hilo swala. Atakaosikilize namna ambavyo Abigail Chams aliongea kuhusiana na hiyo issue ambayo aliulizwa.
No. Mimi siwezi kumchukia mtu.
Siwezi kumchukia mwanamke wenzangu, siwezi kumchukia mtu yoyote ambayo ameumbwa na Mungu. To be honest, I can never hate anybody. Lakini nimejibu tu hii swali kwa sababu nimewaahidi kwamba nitajibu maswali yote, lakini ningependa mniulize maswali kuhusu kazi yangu, kwa sababu mimi sioni muhimu kuongelea watu ambayo hata hatujui kazi zao ni nini, ila tu kutrend kwa sababu ya kudate wanaume.
So hivyo ndivyo ambavyo Abigail aliongea kumuhusu Paula Kajala. Lakini kuna interview ambayo aliifanya Roger Mastori, and of course alizungumza na Paula kuhusiana na Abigail Chams kama anamfahamu. Huko ndiko ambako bifu ilianzia, and of course mambo yalikuwa mengi sana sana sana. Yeye Paula alivyouliza alifunguka tu kwamba hamfahamu, yani hamjui kabisa huyo Abigail Chams ambaye anaulizwa na Roger Mastori. Sasa ni kitu ambacho watu wengi sana kiliwashangaza, inakuwaje hawa walikuwa ni marafiki wa karibu kabisa. Anafahamu hii bifu ilienda mbali zaidi mpaka mamake Abigail alizungumzia pia. Yani mambo yalikuwa mengi kuhusiana na hii bifu ya Abigail pamoja na Paula, mpaka sasa hivi tunaiona bado ina grow na watu wengi wanaendelea kuizungumzia kwenye mitandao ya kijamii. So mimi pia nimekuwa sio muungwana wa hii bifu kuiona inaendelea kufanyika au kutokea, kwa sababu hao wote bado ni wadogo na bado wana kazi nyingi sana za kufanya. Lakini jana nimeona kitu mature sana kutoka kwa Paula, hajajibu mpaka sasa hivi. Mtu ambaye alijibu baada ya Abigail Chams kuandika au kuongea vile kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba hawezi, yani anashangaa mtu ana trend kwa sababu ya kudate na wanaume. Niliona Marioo ndo ambaye alijibu, lakini Paula hakuongea kitu chochote, hakujibu kitu chochote, na ndio kitu ambacho ni kizuri sana kukiona kwa star mkubwa ambaye anakuwa amekuwa. So I don't know kwa nini Abigail aliongea vile, au ni kwa sababu ametoa ngoma yake mpya ambayo anaipromote, maybe ni kwa sababu hiyo. And of course ni kitu ambacho watu wengi sana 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 kimewashangaza, na jana nimeona peji nyingi sana zikitaka walitaka kuigrow hii bifu iende mbali zaidi, lakini mpaka sasa hivi ule upepo wa hii bifu imekata, yani upepo umekata na sidhani kama inazungumziwa kama ilivyokuwa inazungumzwa jana. So story ni nyingi sana kuhusiana na hii bifu na mambo ni mengi sana ambayo yanazungumziwa kuhusiana na hii bifu ya Paula pamoja na Abigail Chams. Comment yako ni nini kuhusiana na hawa watu? Unadhani bifu yao inasababishwa na nini? Ni kitu gani ambacho kinawafanya wagombane? Na pia tumetazama bifu ya Fahyvanny pamoja na Nandy ambayo inakisiwa kwamba kuna bifu ambayo inaendelea kati yao baada ya kila mmoja, baada ya Fahyvanny of course kumunfollow Nandy kwenye page yake Instagram. Let me know on comment section uweze kuniandikia kuhusiana na hao wote wanne ambao tumetazama hapo. Weka subscribe yako hapo and make sure una turn on alarm notification ili kuanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka tumengine tena, bye bye.